Karibu tena. Viongozi wa mashamba ya kijamii na hifadhi mbalimbali katika kaunti ya Kajiado wamejitokeza na kutetea mradi wa hewa ya kaboni ambao unaendeshwa na shirika moja la kutunza mazingira katika kaunti ndogo nne za Kajiado. Wakizungumza katika huko Kajiado Magharibi, viongozi hao wamesema kupitia kwa mradi huo wafugaji wameanza kuweka mipangilio bora ya ufugaji. Robert Masai ana mengi zaidi.
Baada ya vuta ni kuvute kuhusu mradi wa hewa kaboni ambao tayari unaendeshwa kwenye mashamba mbalimbali ya malisho katika kaunti ya Kajiado, sasa viongozi wa mashamba hayo wamejitokeza na kutetea mradi huo. Wanasema kabla ya kutia saini mkataba na kampuni hiyo kuhusu mradi huo, taratibu zote za kisheria zilizingatiwa, ambapo pia wanachama wa mashamba husika waliidhinisha mikataba hiyo kupitia vikao vya umma.
Leaders wote ambayo wamesaini agreement, conservancy zao hawalalamiki. Wale ambayo wanalalamika ni wale ambayo conservancy zao hawako ndani ya hiyo project. Na tukipenda kuambia watu sisi ni viongozi wa community, na kabla hatujaambia community wafanye jambo, sisi wenyewe tunahakikisha hiyo signing iko sawa, hiyo agreement iko sawa, na tumehakikisha ya kwamba yale yote ambayo yanasemwa na watu wa nje haiko hapa ndani.
Wale ambao wanaoeneza uvumi ya kwamba mashamba zetu zinachukuliwa na Soil for the Future, nataka kukanusha hiyo ni kwamba hiyo ni maneno ya uongo, uongo mtupu.
Wameongeza kuwa tangu mradi huo ulipoanzisha umeleta manufaa tele kwa mazingira.
Watu wengine wanaanza kusema ati imeuzwa carbon. Bado carbon haijauzwa. We are still on a preparation of selling carbon. But the commitment fee of $2, it is 100% benefit to us.
Tumepata scholarship ya watoto, tumelipia watoto bursaries, tumefanya development kwa conservancy zetu na wengine wameandika wafanyikazi kwa conservancies through hiyo pesa.
Faida ya pili ni katika mambo ya ufugaji, kupanga na kuweza kupanga mambo ya nyasi na kuweza kupanga kitu inaitwa grass rotation. Hao watu wanatufunza na pia tunatoa kamati kama hiyo.
Viongozi hao wametofautiana na wanaopinga mradi huo, wakisema tayari hatua nyingi zimepigwa kwa utunzaji wa miti na uhifadhi wa nyasi kwenye mashamba ya jamii.
We will like all the organization interfering with the community participation in the project to keep off, and if they want to ask us how we engage as community lands and group ranches, we have our legal framework, we have our constitution as community members and as leaders, elected leader, and no one should make a decision on our behalf. We have educated leaders, we are wise enough to make a decision for our own community.
Hata hivyo, mradi huo umekuwa ukipata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanachama wa shamba la Oldonyonyokie ambao wanasema hawakubaliani na yale yaliyoko kwenye mkataba wa makubaliano. Robert Masai, runinga ya Citizen, Magadi, Kajiado Magharibi.